Imeongeza uzoefu kiasi kwamba kila timu ambayo unakutana nayo nje ya mipaka ya Tanzania unakuwa na uzoefu na nguvu na kasi ya kupambana dhidi yao.
Ya, kiukweli tunapata uzoefu kutokana na mechi pia tunazocheza kwenye klabu zetu. Tukija kwenye timu ya taifa tunakutana na mataifa tofauti, kwa hiyo tunakuwa na ule uwezo wa kupambana na kila mtu kwa sababu tunakutana na hizo mechi. Kwa hiyo tunashukuru tunapokutana na mechi kama hizi ngumu, tunapata uzoefu sisi vijana na tunakuja katika game ya football. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na watu ambao wanatuzunguka ni watu ambao wamecheza hiyo michuano na wanatupa nguvu sisi wadogo zao tuweze kupambana na tusiogope wapinzani ambao tunakutana nao.
Asante sana.
Shukrani.
Feisal Salum, mambo vipi? Hongera sana kwa kuwa man of the match, hongera kwa kuwa na kiwango bora. Pengine mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwanza tunabudi kumshukuru kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Siku zote mashindano ya kimataifa ukicheza mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tutaendelea kupambana ili kuipa timu yetu matokeo.
Tumeianza safari vyema kwa kupata alama tatu na mabao mawili. Pengine michezo inayofuata, nini ya kuambia Watanzania kwa kiwango ambacho umekionyesha leo kilichokupa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwa kuwakilisha wachezaji wengine?
Sisi tuna deni kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaomba michezo inakuja waje kwa wingi sana uwanjani, ili kwa sababu tunapoona wao uwanjani sisi wanatupa nguvu kubwa ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani ili kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Feisal, unajisikiaje kuona kwamba mchezo wa kwanza unachaguliwa kuwa man of the match kwa taifa kubwa kama Burkina Faso ambao tunajua wao pia wanafanya vizuri katika michezo ya kimataifa?
Najisikia faraja sana, najisikia faraja sana kwa sababu kuna wachezaji wazuri, lakini nimeonekana mimi ambaye nimecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha kama mchezaji na nitaendelea kufanya vizuri na kulipambania taifa langu.
Kila la heri.
Asante.
Burkina Faso nao hao wakiwa wanaelekea kwenye basi baada ya kupoteza mechi. Ilikuwa ni mechi ngumu, wamepoteza magoli mawili, lakini unawaona hapo wakiwa wanaendelea kuelekea kwenye basi.
So we played against big team. We play Tanzania in Tanzania. It's not easy for us. You know, the Tanzania team is very good.
How hard for Burkina Faso to play this kind of pressure by the fans here?
But it's not easy for us because we are not the fans here. Tanzania play with the fans. Another match will be different, inshallah.
What fans can expect it to their next game?
Next game we will win, inshallah.
Et on a perdu, mais on peut pas dire que quelque chose n'a pas marché parce qu'on a perdu ensemble et toute l'équipe va revenir ensemble aussi. Donc, la défaite, c'est ensemble. Et c'est à nous de se mettre en cause pour travailler et revenir en force.
We can't say that something went wrong. It's a team spirit. It's not individual. It's all of us who missed this game. So up to us now to come back with a better spirit and to do our best and to do all what we can for the remaining games in this competition.
Does he think that Taifa Stars came differently as they trained training sessions?
Est-ce que vous pensez que la Tanzanie est venue différente de ce que vous pensez ou de ce que vous avez travaillé aux entraînements?
Non, un match, ça se prépare, ça c'est vrai, mais souvent la réalité, c'est sur le terrain. Donc, et c'est pas que Tanzanie était meilleur et contre nous, on était égaux sur le terrain et ils ont eu la chance de gagner et c'est à nous de se préparer pour pouvoir revenir en force. Ouais.
Of course, a game, we prepare a game. Each game, you prepare it. But the way you prepare and the way you play is sometimes totally different. Of course, we play against Tanzania, but we play equal game against Tanzania. They win the game, they deserve, but now it's up to us to come back with a strong spirit, with a big team for the rest of the competition.